Unakosea sana, unakosea sana, unakosea sana kulala, unakosea sana, unakosea sana kulala, unakosea sana kulala. Amka, amka.
Da, hatimaye pamekucha tena, kazi ndo imeanza. Huku sipaelewi ni wapi huku. Jamaa alitupa kazi kama rahisi, mbona imekuwa ngumu hivi? Rafiki yangu simuoni hapa toka ule muda tumeachana naye sijamuona. Ah, hapa nitafute njia ya kwenda nyumbani tu, hakuna kingine hapa. Kaka kazee, mtu mdogo, mbona sielewi? Liwalo na liwe, ngoja nikamuulize. Samahani, mimi nimepotea, tulikuwa wawili, sijui umemuona huku.
Umepotea na huku mlifuata nini?
Samahani, mi naomba tu nisaidie, sijui kama umemuona au kama hujamuona basi sawa, unaweza ukanisaidia sehemu ya kuishi?
Nakuuliza, huku ulifuata nini?
Da, yani nashindwa hata nikuambieje mzee wangu, manake hapa yani sielewi nitokako niendako, manake nilipoingilia huku tulikuwa wawili tukatengana, yani sijui tu nini kinaendelea. Ndio maana nakuomba msaada unisaidie. Nakuomba mzee wangu, nakuomba kabisa, nipo chini ya miguu yako, nakuomba.
Nikusaidie?
Mimi huku nitaishi wapi huku mapolini huku? Afadhali nimekutana na wewe, angalau unisaidie.
Nataka msaada, nitawasaidia.
Nitashukuru sana mzee wangu, nitashukuru sana. Kama utanisaidia nitashukuru sana. Nashukuru sana. Vipi twende?
Ndio, tuende.
Yaani hapa haitakiwi ni muamini mtu yeyote. Kumbe kakazeni kachawi. Hivi akasi ndo kazeni kalicho nipotelea pale. Huku kamefika fikaje huku? Najuta kwa nini niingie kwenye msitu. Sijui mwenzangu yupo katika hali gani kule.
Unaenda wapi? Si ulitaka nikusaidie sehemu ya kuishi?
Wewe una msaada na mimi, wewe ni mchawi, nishakugundua. Wewe ni mchawi, achana na mimi. Niachie mimi niende.
Hauwezi kutoroka.